Unajua burukenge? Unajua burukenge? Ile mnyama anafanana na mamba, si unajua yeye?
Ni kinara wa upinzani Raila Odinga katika ziara yake kaunti ya Murang'a, ambapo aliangazia masuala yanayoikumba nchi ikiwemo uchumi kudorora, akipinga serikali yake Rais William Ruto kwa kutowajibika kwa kutimiza ahadi walizoweka na naibu wake Rigathi Gachagua kwenye kampeni kabla ya uchaguzi mkuu.
Hao watu hawajui kuendesha serikali. Imezidi kuvuja. Hata Uhuru alipokuwa pale alikuwa na rogota leo na kesho anatumia. Hakuna siku moja ambayo wafanyikazi wa serikali walienda bila mshahara kwa wiki 3.
Akizungumza katika mkutano huo, Odinga ameiamuru serikali yake Ruto kufungua sava ili kubaini ukweli wa matokeo ya uchaguzi uliopita, akikiri kurejeshwa kwa makamishna wanne wa tume ya uchaguzi ya IEBC ili Wakenya wapate kujua ukweli.
Wamesahau wali sasa. Wamesahau kabisa. Mambo mengi ambayo walikuwa wanaahidi, wengine walikuwa wanasema, wengine walikuwa wanapinga yote, wamesahau. Hao watu wako na sahau sana.
Haya yanajiri huku naibu wa Raila Martha Karua akiipinga serikali kwa kutumia maafisa wa polisi kuzuia sauti za mwananchi kwenye maandamano, akiwasihi wawe na uhuru wa kufanya maandamano na kuwakumbusha Wanakenya Kwanza wakisikilize kilio cha wanyonge.
Sababu ile tumepanda sasa hatutaipata until 3 to 4 months. Na yule mnyonge si utakuwa umekufa njaa. Sasa niingie mambo ya sava. Nilitaka kukuonyesha shida ni kwa kila Mkenya. Uwe wa Mlima Kenya, uwe wa huko Sugoi, uwe wa kila mahali, au nafikiria Sugoi ni kila mtu ameshiba. Wale hawajiwezi wako na shinda kama wewe, na hiyo ni mambo ya ukweli. Kwa hivyo tusigawanywe kwa misingi ya kikabila, tusigawanywe kwa maeneo. Shida ni shida, na kama uongozi ni wa haramu, ni wa haramu kwa kila mtu.
Vilevile, gavana mstaafu kwenye kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria alikashifu kauli yake naibu rais Rigathi Gachagua baada ya matokeo ya uchaguzi kuwa wao ndio wanahisa kamili nchini.
Kama mlichukua taifa ili mtenge wengine, sasa tutafungua safa ili tujue mshindi alikuwa nani. Na hapo ndipo story ya kufungua sava ilianza, ili tujue huyo shareholder wa ukweli ambaye anastahili kulalia wale wengine ni nani.
Innocent Ogaro, Look Up TV.